Naitwa Isaya Mwakifulefule, ni meneja mawasiliano na masoko wa taasisi ya anga, usalama wa anga Tanzania TCAA. Leo hii tuko hapa katika chuo cha Tanzania Aviation College ambapo tulikuja kufanya ukaguzi wa kawaida kwa chuo hiki ambacho kimekuwa kikitoa mafunzo ya usalama wa anga lakini bila kuwa na approval ya taasisi inayohusika na mamlaka ya usafiri wa anga hapa nchini. Na kabla hapo tumepata malalamiko mengi kwa wazazi ambao wamekuwa wakija na barua zao kulalamika ofisini na hata polisi hapa Mwanza, kwa maana kwamba vijana wanamaliza chuo wanakuwa na vyeti vizuri, lakini wanapokuja kupata leseni TCAA hatuwatambui kwa sababu chuo chenyewe hakiko approved na TCAA. Sasa wazazi wengi wamekategorize kama utapeli wanaofanyiwa, na gharama za kozi ni kubwa mpaka milioni 3 kwa kozi zao za usalama wa anga, na mwisho wa siku ni wazazi ndio wanaumia, lakini pia image ya taasisi yetu inakuwa iko mashakani kwamba kama kuna vyuo vina operate course sensitive kama hizo, alafu sisi tuzitambui na zinaendelea kuexist. Kwa hiyo tumekuja moja kuwatangazia wazazi wawe makini na hivi vyuo, waje wapate approval na kujihakikishia kwa mamlaka. Tuna ofisi zetu hapa Mwanza pale airport TCAA, lakini pia hata kwa mamlaka ya TCAA makao makuu pia. Kwa hiyo tunawaomba wazazi kwa chuo hiki, kwa kozi za mamlaka ya anga, hapana, si sahihi kwa sababu hakiko approved na TCAA. Amekuwa akipatiwa maonyo, kuna barua amezionyesha pale, pamekuwa na communications mbalimbali, lakini amekuwa akikwepa kwa maelezo yake anayoyasema. Vyeti anavyovitoa mwisho wa siku ni tofauti na kile ambacho anatakiwa akifanya. Malalamiko mengi sana, ni mengi sana, ni mengi kwa sababu wanakuja kwa ajili ya certification, wapate leseni na wapewi. Na ndio maana tuko hapa sasa kwa ajili ya kusitisha haya mambo yasiendelee kujitokea tena. Leo hapa ni kuongea na wanafunzi wenyewe, lakini kuongea na wazazi hapa Tanzania, Mwanza in particular, kwamba wajaribu kutafuta vyuo ambavyo viko approved na TCAA. Makosa yako katika chuo kwa ujumla. Kwa hiyo kinachofanyika hapa kinafanyika pia na Arusha, kinafanyika pia na Dar es Salaam. Maamuzi ni kusitisha hizo kozi zisiendelee kutolewa, ikiendelea taratibu za kisheria za nchi zitachukuliwa. Katika nchi ambayo ina mamlaka sahihi kabisa, unaofanya taratibu bila kufuata taratibu za nchi, ziko penalty zake.
Labda ni vigezo gani ambavyo havijatimiza?
Haya yuko approved na leseni zake zime expire kwa zaidi ya miaka 5.
Nataka niwaeleze mimi nimeshughulikia hichi kitu ili NACTE kitambulike, ambavyo mamlaka ya usalama wa anga ilikuwa haitaki, ilikuwa inataka tu wanafunzi wakitoka hapa waende wakafanye leseni, alafu akitoka hawezi kuendelea tena kwenda degree kwenda wapi. Na mimi nikachukua nafasi nikasema, jamani, NACTVET hebu tupeni mwongozo ili na sisi tuweze kutambulika. Tukitoka hapo mtu hapa aanze National Technical Award level 4, level 5, level 6, akitaka kwenda mpaka level 7 aende. Basi ndio hizi hapa tumemaliza, na sasa na sisi tukaomba TCAA na wao ili tufanye taratibu sasa za kwenda kuapprove kama approving authority, sio inayoongoza vyuo. Vyuo vinaongozwa na NACTVET, lakini wao ni kama unavyoona mheshimiwa, nikwambie kuna kitu kinaitwa NBAA au ni accountant. Ukitoka pale huwezi kuwa ni sawa na TCAA.
Nafikiri tumalize kazi turejee.
Ndio.
Kinachofanyika hapa ni utapeli.
Ah, we.
Hawa watoto.
Hakuna cha utapeli. Sisi angalia, tuko hapa kwa mujibu wa NACTE.
Sikiliza basi. Sikiliza, sikiliza.
NACTE.
Sikiliza. Sikiliza. Kinachofanyika hapa ni utapeli. Hawa watoto baada ya hapa hawana pa kwenda.
Hapana, hakuna cha utapeli.
Baada ya hapa hawana pa kwenda.
Baada ya hapa pakwenda wapi?
Kwa sababu hawatapata leseni.
Chalanga, Chalanga, utaratibu unaujua.
Leseni gani? Sio, hii sio ya leseni wewe.
Chalanga, Chalanga, umeonyesha cheti cha certificate ya umeonyesha leseni yako ya kutoa kozi za aviation ambayo ili expire 2018, na vizuri kabisa ukasema kwamba umeanza mchakato wa kupata renewal ya leseni yako, kwa ajili ya kutoa, kwa sababu approved, wewe unajua ATO kwamba all aviation courses lazima ziwe approved.
Hii sio leseni. Hii sio leseni, hii ni Yes, hiyo ni nini? Ndiyo, ya nini? Ya nini? Leseni inayotoa mafunzo gani? Ndiyo. Yes. Hizo sasa hatuwezi kuzitoa. Sisi tuna hao wanafanya flight operations management and this is approved by NACTVET.
Hawa wanafanya kozi gani?
Mwenyewe mnatoa management. Can you be serious?
They are officers.
No, no. No officers, there are these people here. Not officers. These are managers. Na ndio kitu nilichokuwa nawaambia zamani. Hatuwezi kuishi na watu bila kuwa na manager. Manager anakuwa promoted. Tapeli tena. Why? Wewe uliwahi kuja kule na watu wa NACTE. I can remember your face. Ulikuwa unashughulikia hichi kitu. This is management, flight operations management and not flighters.
And from there wanakwenda wapi?
Wanaenda wapi? Wanaenda kufanya kazi za management of which you don't regulate yourself. You regulate licenses ambazo mimi sasa sifundishi tena hapa. I don't teach them. Sasa mimi ninaposhangaa unakuta ni utapeli.
Hii ni kozi gani wanayofanya?
Ni flight operations management and not flight operations officers. Mimi siwezi kuwa chizi, mimi ni msomi.
Na ground
Nimesoma masuala ya anga, niko approved, ni rubani kabisa. Nianze kusema hapa tunatapeli. Sifundishi kozi yoyote sasa hivi ya mamlaka ya usalama wa anga kwa sababu kule naendelea na taratibu. Hii ni ya NACTE. It is diploma and it starts with hii hapa National Technical Award Level 6. This is diploma. Hii hapa ni imekuwa approved. Mimi ukileta biashara kuniambia ni tapeli kweli kweli, I can sue anybody kabisa, kwa sababu mamlaka ni serikali ni moja tu Tanzania.
Flight Operation Manager ndio.
Yes, management.
wanachofanya management.
Yes, we don't offer officers.
Ah, sasa hii leseni ulikuwa unasema unaenda kuisha.
Hii tunataka kwenda kuisha ili mafunzo yale sasa yarudi. Yale ya flight wa kwenda kufanya leseni. Mnanielewa ndugu zangu? Operations management.
But this college, the college, I'm about the college, not the I went to school.
Madam, you went to school. You went to school.
I'm here.
Do you approve flight operations management?
No, sikiliza. Tanzania Aviation College.
Ah, no, let me ask you.
Tanzania Aviation College, umeweka registrations and active, which is very okay.
Yes. Ah, just leave alone that kwa mfano.
Then and approved by TCAA.
Now let me ask you.
Achana na kozi.
Ah, kozi sasa wewe una chuo kozi gani?
Tunaanza na chuo kwanza. Chuo, is your college approved by TCAA?
Ah, sasa wewe unakuja hapa ni kama unakuja kupiga kelele.
Is your college
Kwa sababu hapa hawakuruhusu. Siku mkihitajika TCAA nikishamaliza taratibu mtakuja.
approved by TCAA?
Ah, yes, the college is approved, but the course is not.
Tuanzie hapo. Not course. When? When? Okay, nionyeshe certificate. Naomba certificate. Naomba certificate tulio approve ATO.
Sikiliza.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.